Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee ametufikisha leo, siku ambayo tulitarajia kwa miaka mingi. Nakumbuka ilikuwa 2017 benki hii ilianza kuonyesha inasuasua, na Mheshimiwa Rais alipokuja katika mkutano wetu mkuu alitoa baadhi ya maelekezo ambayo kimsingi sisi kama walimu chini ya uongozi wako mgeni rasmi, kwa heshima tuliokuwa nayo lakini na ujasiri tuliokuwa nao, tuliweza kusimama imara kuhakikisha kwamba benki hii inasimama, na ndio matokeo ya leo. Nikushukuru wewe binafsi kwa kuwa umekubali kuacha kazi zako, lakini ukaona ni thamani kubwa kuja kushirikiana na sisi, lakini kuzindua shughuli hii muhimu ya leo. Nakupongeza sana kwa kuwa nakumbuka mara ya mwisho tulikutana mahala fulani ukiwa kwenye harakati za kugombea nafasi ulionayo. Nakumbuka tulisema maneno kadhaa tukiamini kabisa kwamba ulikuwa unaelekea ushindi. Sisi walimu, lakini jamii nzima tunatambua kazi unazozifanya na tunapongeza kabisa Mheshimiwa Rais kuendelea kukuamini na kukuthamini na kukupa nafasi ulionayo. Hakika unaitendea kazi. Nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa MCB chini ya CEO, lakini na watumishi wengine wote wa MCB Commercial Bank kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi usiku na mchana, hamkulala, pamoja na bodi kuhakikisha kwamba tunafikia katika mazingira haya tulionayo leo. Ni jambo la kujivunia sisi walimu, lakini na wadau wengine wote tunaohusika na Mwalimu Commercial Bank. Ukishasema Commercial Bank, maanake ni benki inayohudumia wananchi wote. Kwa hiyo sisi tunajivuna kwamba sisi ni mafaunda wa wazo hili la kuanzisha benki sisi kama walimu, lakini tunashukuru kwa sababu wadau wengine wote wamejiunga na sisi na kuhakikisha kwamba benki hii inakuwa kubwa kubwa kama benki zingine zote duniani. Nashukuru sana, sina neno zaidi kwa sababu mkurugenzi umenishtukiza, lakini itoshe kusema kwamba karibu sana mgeni rasmi. Sisi ni walimu, sisi ni jamii, lakini tunaendelea kukushukuru na kukupongeza. Karibu wakati wote tunapokuwa tunakuhitaji. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Rais wangu wa Chama cha Walimu ambaye ni mama, juzi walisherehekea sherehe yao, na makamu wa rais ambaye ni mama vile vile, mama yangu Mathamani, naibu katibu mkuu Mwalimu Maganga, mweka hazina wa taifa Mwalimu Alawi, mwenyekiti wangu wa bodi, wajumbe wote tulioko ndani ya mkutano huu, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijasema neno, naomba nitoe ile salamu ya walimu, manake pamoja na kwamba hii benki ni ya wadau wote, lakini hatuwezi tukawasahau walimu. Najua humu nusu ni walimu. Mwalimu, mwalimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niongee mambo mawili. La kwanza, wanaomiliki hii benki tuko makundi manne. Kundi la kwanza ni la walimu. Kundi la pili ni mfuko wa bima ya afya. Kundi la tatu ni PSSSF na kundi la nne ni jamii. Ukigawanya hisa, sisi walimu tuna hisa 51%, chama cha walimu na walimu wenyewe. Kwa tukio hili ambao unaenda kulizindua, linapanua wigo wa kutumia benki yetu. Na naamini wakati tunaanzisha benki tulijua kwanza mlaji wa kwanza ni mwalimu. Kwa hiyo kwa tukio la leo najua walimu wataona wakati unazindua hii huduma ya visa. Niwaombe walimu wenzangu, turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Kwa wingi wetu wa walimu wasiopungua 200,000 kama na 60 na kitu elfu, kama 80, 60 na kitu au 70 na kitu, hata kama tutarudi 80%, Mheshimiwa Waziri, ni kweli si vizuri kutupigia debe walimu warudi huku kwa sababu kuna usawa kwenye mabenki kule, lakini naamini wenzetu walioasisi benki hii Tutaona matunda yake. Lakini kingine, wao ni wanahisa kwenye benki yetu. Kwa zaidi ya kuingia kwenye benki yetu, lakini tutaifanya benki yetu itoe hisa kwa mwalimu mwenyewe mwenye benki. La mwisho, tunakushukuru sana. Wakati benki inaanza, kulikuwa kama yani hatukupewa uwanja, haukuwa level sana, kwamba benki imeanza juzi. Kwa hata ukienda kwa afisa tusema benki hata mkienda huko walimu, lakini naona umesawazisha. Kwa tunaomba uendelee kusawazisha zaidi ili uwanja uwe level kule halmashauri. Bila kusema unatupigia debe, wewe mzee acha uwanja uwe level, alafu sisi wenyewe tupambane kwenye uwanja. Mwisho, tuna imani kubwa na serikali. Nitoe mfano mdogo, hatutaki kuwa Petro. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa hamuamini anayemuongoza, hataki kufanana na yeye. Siku moja wakiwa wanahubiri sasa Injili, Yesu akatoa maagizo kwamba bebeni mawe. Petro akabeba kijiwe kidogo. Baada ya hatua 5 walisikia njaa. Nabii Isa akasali, yale mawe yakageuka kuwa mikate, lakini akatoa angalizo, usimgawie jirani yako. Kwa wengine walikula akashiba, Petro hakushiba. Waliendelea na safari. Baada kama dakika 20 tena akasema bebeni mawe. Safari hii Petro ikabidi avunje rekodi. Lakini baada ya hatua 5 Yesu akasema simameni, wakasimama. Akatoa maelekezo kwamba kila aliyoko hapa jiwe mbele yake, litakapoanguka ndio urefu wa maisha yake. Watu wakarusha, wakawa jiwe likaanguka mguuni. Historia ya Biblia inasema alikuwa mwanafunzi wa kwanza kufa. Sasa sisi tutaki kufanana na Petro. Tuna imani kubwa na wewe, tuna imani kubwa na rais, tunaamini sisi tunawaamini sana na najua mtatusaidia. Asante sana, kushukuru sana, asante sana.